Kuanzia miaka ya 1950 hadi 1974, seminari ya sasa ya Usa ilikuwa kigango cha parokia ya Kilema na baadaye ikawa chini ya parokia ya Usa ambayo inapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka seminarini. Parokia ambayo bado inaendeshwa na mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu hadi leo. Wakati huo, Padre Michael Witte C.S.Sp alianzisha shule ya mafunzo ya ufundi. Kwa bahati mbaya, Padre Witte alitumwa kufanya utume sehemu nyingine. Baada ya hapo, shule haikupata wafanyakazi wa kuiendeleza.
Changamoto kubwa, mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni eneo. Tulikuwa hatujapata eneo, tulikuwa na eneo finyu hapo hapo katika ile eneo la Usa ilipokuwa kumekuwa na hospitali, kituo cha afya, lakini pia nyumba ya wazee, mapadi wastaafu na pia seminari yenyewe. Kwa hiyo tukawahusisha majirani zetu, tukahusisha watu wenye mapenzi mema kuhusu changamoto hizi, na bahati nzuri tulikutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Paul Mremi Limo ambaye ana shamba linalozunguka seminari. Shamba hili kwa mfano ni la kwake, lakini tulipomwelezea changamoto hii, yeye mwenyewe hakutia shaka kwa sababu alishasoma seminari huko St. James Moshi, Kilema Moshi. Akasema basi kwa ukarimu kabisa atatoa kiwango cha heka 10.5. Mpendwa mtazamaji, hizi unazoziona hapa ni heka 10.5 ambazo muumini mwenzetu, mpenda maendeleo, mzee wa watu aliamua kutoa kwa ajili ya shirika, na shirika basi likachangia kidogo katika kufanya kulipata eneo hili. Ni ekari 10.5, na kuelezea shirika kwamba hizi hekari zimepatikana, basi ilikuwa ni fursa sasa ya kuanza kujadili maendeleo ya Usa River mpya.
Hata hivyo, eneo la Usa lilipata bahati ya kuwa makao ya shirika la kanda ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 1971. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1973, eneo hili lilitambuliwa rasmi na Wizara ya Elimu Tanzania kwa kupewa cheti cha mafunzo ya Novisiati kwa vijana wenye nia ya kujiunga na umisionari, yani mapadre na mabruda, ikiwa na usajili namba 82.
Mwaka 1968 nikiwa nasoma seminari ndogo huko St. James Kilema Moshi, nilivutiwa sana na mapadri wa shirika letu waliokuwa wanatufundisha. Padre Patrick Ryan ambaye alinivutia sana sana kwa mwalimu wetu wa Kiingereza, na mwingine alikuwa anaitwa Padre Peter McIntyre ambaye pia alikuwa anafundisha hapo hapo. Mwingine huyu alikuwa pia Mwirish. Mwingine alikuwa Padre Jack Harper ambaye huyu alikuja kutoka Marekani. Mapadri hao watatu walinivutia sana. Sasa nilipokuwa naona wanavaa makanzu meupe, mikanda yao sio ile meusi mipana, bali ni ya kamba kamba nyeusi, ilinivutia sana. Na ni kwa sababu katika udogo wangu huko Kibosho, parokia ya Kibosho, jimbo la Moshi, alikuwako padri mmoja mzee. Alikuwa anapenda sana, alikuwa anavaa hivyo hivyo na alikuwa ni Mwafrika wa kwanza, Padri Joseph Babu. Kwa bahati mbaya leo ni marehemu, Mungu alaze roho yake mahali pema. Huyu mzee alinivutia sana, na alikuwa mzee pia muasisi wa kwanza wa Usa hapa tulipo sasa hivi. Baada ya mapadri wa shirika letu kuacha kazi yao utume jimbo la Moshi, walihamia Arusha ili kuendelea kukuza kanisa. So, mapadri wa shirika hili ni waasisi wa kanisa sehemu ambazo bado hakujapata uenezaji wa Injili. Basi padri huyu alikuja hapa na alikaa hapa na alikuwa mlezi wa kwanza kabisa kabisa, na atusaidia vijana wengi. Kuna wengi niliokuwa nao ambao hawakufikia, lakini nashukuru Mungu nilifika, na aliendelea kunitia moyo na kunisaidia mpaka nilipochaguliwa kuwa rekta wa kwanza. Yeye alikuwa amehusika sana sana. Nikawa padri mkuu mlezi wa kwanza seminari hii mwaka ule wa 1982 nilipokuwa nimetoka masomoni kwa Amerika. Ndio nilikuja hapa nikawa Mwafrika wa kwanza kusimamia seminari hii. Hapo mwanzoni ilikuwa inasimamiwa na mapadri wa shirika letu wazungu. Ilipotokea sheria katika nchi hii kwamba shule zote wakuu wa shule lazima wawe wazalendo, basi mimi nikachaguliwa kuwa Mkuu wa seminari hapa. Sasa alikuwa Mwafrika wa kwanza hapa.
Usa River ilikuwa ni mahali ambapo mkuu wa shirika aliishi na kufanya kazi nyingine za kiofisi. Mwaka 1978 majiundo ya Novisiati yalihamia huko Magamba, Lushoto mkoani Tanga, na Usa River ikabadilishwa kuwa nyumba ya upostulanti ambapo walelewa walijifunza maisha ya shirika ya awali kwa mwaka mmoja kabla ya kujiunga na masomo ya falsafa. Walelewa walipewa fursa ya kujinoa ndani ya mwaka ili kufikia kiwango stahiki kwa ajili ya masomo ya falsafa. Walipewa malezi hasa kimaadili na kiakili, kwani baadhi yao walisoma katika shule ambazo hazikutilia mkazo mambo hayo.
But the main thing that I want to say is that we want our students to have msimamo, huh? A vision, a stand, a principle. It's not enough just to have education, but it's to be a full person, huh? To be able to give oneself for others, huh? That's important. That's a Christian principle. And our seminary here at Usa River, all through its time, when it was in different programs, it had this basic vision of being Christian and Spiritan. In Christian, we want our students to be men of conviction, huh? Not of conformity. Just don't go along with the crowd. Think, have a strong mind. Think clearly, huh? Discuss things and not be afraid to speak out. This is what we have to do. We have to value other people. This is what it means to be Christian, to care for one another. We have Christ as our example, and we follow him and we try to imitate him as he reached out to the poor and to the people with problems, and we try to help. We try to live for others. And our Spiritan vision is one what it is for the poorest, the most abandoned, refugees, street people, people with problems of narcotics or problems with alcohol, whatever their problems are, if it's serious, we're supposed to be there as Spiritans.
Aidha, walipashwa kusaidiwa katika kuboresha ujuzi wao wa lugha ya Kiingereza, kufikiri kwa makini, kujua baadhi ya mambo ya msingi katika maandiko matakatifu, liturujia, historia ya shirika na kushiriki katika kazi za mikono ili waweze kujitegemea hapo baadaye. Upostulanti uliwapokea wanafunzi kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania.
Katika kazi ya ukurugenzi wa miito wakati ule 2017, kwa miaka mitatu tulikuwa tunapata wanafunzi waliokuwa wanajiunga na shirika wakijiunga katika malezi ya upostulanti. Tulikuwa tunapata vijana wachache, watatu, wanne, lakini kuanzia miaka hiyo mitatu iliyofuata tumekuwa tunapeleka vijana kati ya 14 na 20. Kwa miaka hii miwili tunaweka kwamba tupata vijana 20 waliokuwa wanajiunga na shirika katika level ya upostulanti. Naona kuna maendeleo makubwa katika hii idara ya mito, na ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu. Na vijana wetu tunawapata katika level mbalimbali, wanaomaliza kidato cha 4 wanajiunga na chuo, na wale ambao wanamaliza kidato cha 6 wanajiunga moja kwa moja katika malezi yetu. Kwa naona kuna maendeleo makubwa sana katika hiyo idara.
Mnamo mwaka 1981 Usa River ilibadilishwa kimalengo na kuwa seminari ya kidato cha 5 na 6, yaani A-level seminary.
Tumekuwa na A-level kwa miaka takribani 40, lakini sasa tumekuwa na O-level ambayo ilianza mnamo mwaka 2020. Tuko kidato cha tatu sasa. Mwakani tunapofunga kilele cha jubilei hii ya miaka 50 tutakuwa tumefikia kidato cha 4. Kwa hiyo ni furaha yetu, ni jitihada ambazo zinaonekana, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba mradi huu mkubwa uweze kukamilika.
Seminari ililenga kuwatayarisha wale wanafunzi ambao wangetaka kujiunga na shirika la Roho Mtakatifu au mashirika mengine pamoja na majimbo ya Kikatoliki.
Usa Seminary ina upekee wake. Sikupata bahati ya kusoma hapa, lakini kuna utofauti mkubwa. Ukaribu uliopo kati ya walezi na walelewa ni ukaribu mkubwa sana ambao kwa kweli ni tunu ambayo tunapaswa kuiendeleza. Kwa hiyo nimefurahishwa na ukaribu huo, na kwangu mimi nauchukulia kama kitu muhimu sana katika malezi. Malezi kweli ya moyoni na sio malezi ya juu juu.
Ni jambo la kujivunia katika matunda ambayo tumeyapata tangu seminari yetu ianze, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa matunda mazuri yatakayokuwa mazuri katika ulimwengu wa sasa. Hivyo Mungu Roho Mtakatifu endelea kufanya kazi ndani ya wanafunzi wetu na ndani ya walimu wetu, ili hapo baadaye tuweze kujivunia matunda mema na kutangazia ulimwengu kwamba kweli seminari yetu ni shule inayotoa matunda yaliyo bora.
Mnamo mwaka 2017 mapadre walifanya pendekezo la kwanza kuifanya seminari kwa sekondari kamili. Kisha uongozi mkuu wa shirika uliridhia mwaka 2020. Wazo likatimia pale ambapo serikali ilitoa kibali rasmi kwa seminari itakayotoa mafunzo kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita.
Mimi ni mwalimu mkongwe katika seminari hii na nina miaka 28 hivi. Na nilipokuja hapa nimekuta shule ni ya kidato cha 5 na cha 6 tu. Na kwa hiyo ilikuwa na wanafunzi wachache kati ya 65 na 70. Na baada ya hapo katika miaka 2017 ndio Father Rector mpya tukampata, ambaye akaja na vision nyingine ya kuipanua shule ili iweze kupanuka zaidi na kujiendesha vizuri zaidi. Kwa hiyo yeye kaanzisha kidato cha kwanza na kuendelea, yani O level, ambayo mpaka sasa tunayo, na idadi ya wanafunzi tulionao mpaka sasa hivi ni 170, na tunaendelea vizuri na shule tunatarajia, kwa sababu sasa iko kwenye kidato cha 3 tu na mwaka kesho ndio inaingia kidato cha 4. Kwa hiyo tuna matarajio kwamba shule itakuwa na wanafunzi wengi na itajiendesha yenyewe.
Kipekee seminari ilinivutia sana. Kwanza nilivutiwa na mazingira ya seminari, lakini pia nilivutiwa na upendo anaotuonyesha mapadri tunaoishi nao hapa, lakini upendo binafsi kutoka kwa wanafunzi wenzangu. Lakini maisha ya sala pia yalinivutia zaidi, na daima sijawahi kujuta kuwa mseminari wa Usa River.
Katika shule hii nimeona fursa mbalimbali kama vile masomo, sala, kazi na michezo vile vile. Aidha kuna wanyama mbalimbali ambao hatujawahi kuwaona nyumbani, lakini hapa seminarini wapo.
Katika maisha ambayo niliishi, sikutegemea kabisa kuja kulima, ila nikajifunza jinsi ya kulima, nikajifunza jinsi ya kupanda miti mbalimbali na jinsi ya kuvuna mahindi, maharage na hata alizeti.
Wapendwa, tunaingia jubilei ya miaka 50. Ukijaribu kuangalia tangu sehemu hii imekuwa sekondari au imekuwa seminari ya elevo, kumekuwa na kipindi cha miaka 40. Hiyo 10 imetoka wapi? Hii inaturudisha nyuma mpaka mwaka 1973, tarehe 12 mwezi wa 7, sehemu hii ilipopata kibali rasmi kutoka serikalini kwamba inatambulika kama shule ya dini, kama novisiati, lakini sehemu ambayo itaandaa wamisionari. Kwa hiyo cheti kile kinatupa sisi ujasiri na uthubutu wa kuadhimisha miaka 50, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotujalia, na imani yangu ni kwamba tunapoelekea huko mbele seminari ya Usa itapanuka, Itakuwa ina uwezo wa kuchukua wanafunzi wasiopungua 900 katika eneo hili kwa sababu mchoro wa ramani wa sehemu hii upo, na pia katika majengo yale tunaweza basi tukamudu hawa wanafunzi 900. Ndio ndoto yetu.
Jubilei ya miaka 50 ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sikujua kama ingekuwepo mpaka niweze kufikia siku ya leo tunapoadhimisha miaka 50. Na naamini kabisa Father Babu ambaye Mwenyezi Mungu ameshamchukua angekuwepo, angekuwa anapiga piga makofi, kwa sababu ni kitu ambacho alikipigania na akafanya kazi kwa jitihada zote mpaka seminari ikaanzishwa. Namshukuru Mungu alisaidia sana katika kujenga jengo ambalo sasa ni jengo la wastaafu, tunaita wastaafu, jengo la wazee. Na mimi nimekuwa wa kwanza kuingia hapa. Yeye alikuwa lile jengo la chini ambalo lilikuwa jengo la mapadri. Alishughulikia sana jengo hili ambalo ni la sasa kujengwa. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki katika utukufu wa ufalme wake na apumzike kwa amani.
Kwa kuhusiana na jubilei ya miaka 50 ya shirika, tunaona kwamba hii seminari imeshiriki sana katika kuhamasisha miito na kupata miito katika kuangalia zaidi, kwa focus zaidi katika umisionari. Na tunaona kwamba vijana wanakubali malezi na elimu wanayopata inawasaidia sana katika kuendeleza umisionari katika shirika la Roho Mtakatifu au Spiritans. Sio katika kanda ya Afrika Mashariki tu, bali katika kanda ya Tanzania pia na dunia nzima.
Tunaposherekea miaka 50 ya jubilei ya seminari yetu ndogo ya hapa Usa River Seminary, tunayo furaha kubwa, na kwa namna pekee ninayo furaha kuja kushiriki kutoa chochote nilicho nacho kusaidia katika malezi ya vijana hawa kimaadili, kiimani, kimasomo na pia kiwito. Kwa hiyo ni fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu na hasa pia kuwaombea vijana hawa ili waweze kufuata wito ule ambao wanaitiwa. Nawatakia yote mema na tunaomba sala zenu katika uinjilishaji huu.
Hii jubilei naweza nikasema kwamba ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki na kutujalia hayo matunda ambayo tumeweza kuyaona, maana tumeshapata matunda mengi. Kuna mapadri ambao wamepitia hapa na wengine bado tuna wanafunzi ambao wanatoka hapa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kuona kwamba kweli seminari ya Usa inatoa matunda mazuri.
Ninatarajia katika miaka hii ya 50 maendeleo ya seminari yatakuwa makubwa zaidi kuliko mwanzo.
Tunapokumbuka misa hii ya kwanza kabisa ya kufungua jubilei, ni fursa kwa seminari wote, na tunaipongeza sana shirika, tunampongeza pia Baba Gombera kwa mambo mengi aliyoyafanya. Lakini ni waase wazazi wazidi kushirikiana na Baba Gombera hususani katika hili swala la kuhamisha shule yetu kuhamia upande mwingine kutokana na shule imekuwa ndogo na inaanza kuingiza wanafunzi wengi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuilinda seminari yetu na kufikisha miaka 50 ya elimu na malezi. Tunaupongeza uongozi wa shirika la Roho Mtakatifu kwa kuweka kipaumbele kwenye malezi na elimu ya vijana.